Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
BAKWATA leo imemvua ushehe wa mkoa Sheikh Walidi Kawambwa. Haya ni mambo ya kusema. Mimi ni mtu wa dini bwana, sipo hapo kwa ajili ya kufurahisha watu. Lakini tufike sehemu tuwe wa kweli sana. Viongozi wa dini tunajidhalilisha. Nataka niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sheikh Walidi, wewe ni shekhe wangu, tunaongea, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Lakini nataka niseme kwamba tufike sehemu tumuogope Mungu. Kama ni kweli tuhuma anazotoa yule mama Mburundi ndivyo ilivyokuwa, nenda kamuombe Mungu na ufanye toba na usirudie tena. Wewe ni kiongozi wa dini. Siwezi kukuhukumu kwa madhambi, sijui toba yako unaifanyaje. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Lakini kiukweli kabisa kabisa, kama ndio viongozi wa baraza mna michezo ya namna hii, mnaudhalilisha Uislamu, tunadhalilisha dini ya Mungu. Yule mama amezungumza maneno makali, maneno mazito, analalamikia serikali, amlalamikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama mama anakusingizia anasema uongo, basi laana ya Mungu itakuwa juu yake. Lakini kama mama anasema kweli, shekhe wangu Sheikh Walid Kawambwa, nenda ujitafakari sana, japo kwa wamekuondoa kwenye nafasi hiyo, walikuweka kwa heshima kubwa. Na nilitake Baraza la Waislamu Tanzania lifanye utaratibu unaofuata. Kabla halijampa mtu nafasi yoyote, wamfanyie utafiti. Kweli hatupaswi kuhesabu madhambi yaliyopita nyuma. Hata mimi nilikuwa na madhambi, wewe una madhambi, wewe una madhambi. Lakini tujitahidi sana kuishi ndani ya maneno yetu, ndani ya dini. Hatusemi hapa si kwa kumchukia mtu au kumbeza mtu, hapana. Mimi siko upande wowote, siko upande wa Walidi wala BAKWATA. Lakini kiukweli kabisa kabisa, mpaka jambo limefika hapo, kulikuwa na udhaifu nyuma. Ili jambo lilikuwa sio la kufika kwa waumini, lilikuwa jambo la kusevu kabla hajafikia kwa waumini. Kwa jinsi nilivyolifuatilia mimi na nilivyoambiwa, ni jambo la muda mrefu sana limesurround, lakini mmeshindwa kulizuia. Sio kwamba kila kiongozi atakuwa msafi, kila kiongozi ana makando kando yake. Tukisema tuyaweke kila kiongozi hapo, basi hii dini atakuja atawale malaika, hata nchi atatawala malaika. Lakini la msingi tujiziwie sana. Kuna baadhi ya mambo tunaweza tukajiziwia, tujiziwie yasijitokeze yakavunja brand ya dini. Kwa hiyo mimi nikupe pole sana mama, na kama upo hapa Dar es Salaam, mimi Sheikh Mwaipopo njoo, tutakusaidia. Hatukusaidii kwa fitina, tutakusaidia kwa uwezo Mungu aliotujalia kama watu wa dini, kama watu wa Mungu. Hatukuiti uje tukusaidie kwa fitina, tukumsaliti Sheikh Walidi, hapana. Tutakusaidia kwa vinavyowezekana. Na mimi ni walaumu baadhi ya viongozi wa dini. Ili jambo mbona huyu mama mlishindwa kukaa naye toka mwanzo ili mlimalize kwa njia ya vikao? Jamani, kweli ni aibu hii. Ni aibu, tunajizalisha hata kwa viongozi wa Waislamu wenzetu walioko serikalini, kwa Waislamu wenzetu wako wapi nje ya nchi. Wanatudharau sana Waislamu wa Tanzania. Tunadhalilika sana. Hii ni aibu. Viongozi wa dini mlishindwa kulimaliza hili mpaka litoke nje. Mlishindwa.
Napenda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili. Moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari. Inakokota kama vile inafanya operation.